Yes, waligani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, moja kwa moja nikitokea hapa VC1 Zanzibar zilipo headquarters zetu za 5 Media, na kubwa kuliko tunaangazia yote yale yanahusiana na habari za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam mitaa ya Kariakoo, mara baada ya siku ile ya jana kuweza kuibuka na ushindi wa sare. Tumeita ushindi kwa sababu Simba wameweza kufanikiwa kuweza kusonga hatua inayofuata, hatua ya robo finali kibabe. Ikumbuke kwamba klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba ya jijini Dar es Salaam mitaa ya Kariakoo imekuwa ni klabu bora hapa nchini Tanzania kwa misimu 10 ikiweza kushiriki michuano mikubwa barani Afrika na ikishindwa mara tatu kutinga hatua ya robo finali. Kwa sasa Simba ambayo inashiriki kombe la shirikisho barani Afrika imeonyesha matumaini kwa wanasimba kuiona klabu hiyo ikiweza kufika mbali kwa ajili ya kuweza kuchuana na vilabu vingine barani Afrika. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo chini ya mwenyekiti wao Mohamed Mo Dewji wameendelea kuwapa wachezaji motisha kutokana na kuweza kufanya vizuri kwenye michuano yao siku za hivi karibuni mara baada ya kuweza kutinga hatua hii ya robo final. Klabu ya Simba Sport Club chini ya Salamu mitaa Kariakoo pia imeonyesha nia madhubuti kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri katika msimu huu wa mashindano. Mambo mengi yanaendelea kwa na wana Lunyas mara baada ya kikosi hicho kinachotarajiwa kurudi jijini Dar es Salaam, na mapokezi yake yanatarajiwa kuwa makubwa ya kushtua nchi na kusimamisha nchi mara baada ya kuweza kuvuka kibabe baada ya kuweza kuwagaragaza Bravos siku ile ya jana. Simba ambayo kwenye kundi lake ana pointi 7. Ikumbukwe Simba amecheza michezo takriban mitano kwa ajili ya kujihakikishia anaendelea kufanya vizuri katika msimu wa mashindano 2025. Huku katika ligi kuu NBC Premier League pia anazidi kuendelea kushine na kuendelea kufanya vizuri. Nini maoni yako kuhusiana na chama la wana, chama la Simba Sport Club ambalo linazidi kuendelea kufanya vizuri siku za hivi karibuni mara baada ya kuendelea kujihakikishia nafasi nzuri ya kufuzu katika michuano hii ambayo ni mikubwa barani Afrika, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mambo mengi yalizungumzwa kuhusiana na Simba ambayo iliweza kusajili wachezaji ambao tayari hawana uzoefu na wanatokea katika mataifa mbalimbali, huku ikiacha nyota kadha wa kadha ndani ya kikosi hicho. Waliweza kumwacha Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ambaye alionekana ni mwamba kweli kweli katika kuhakikishia kuhakikishia Simba Sport Club inaendelea kupata magoli pamoja na kutengeneza nafasi nzuri. Simba iliachana na Jose Luis Miquissone, Simba ambayo iliachana na Saido Kanouté pamoja na Saido Ntibazonkiza pamoja na wachezaji mbalimbali ambao waliwezesha klabu hiyo kuweza kufikia malengo katika misimu ambayo ilitarajiwa kuwa mizuri kwa upande wa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Siku ya jana wanaandika historia kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara baada ya kusherehekea ushindi huu kwa kuweza kuposti na kuwapa hongera Simba Sport Club kwa kuweza kufanikiwa kuweza kufuzu moja kwa moja kuingia kwenye hatua ya robo finali, huku akisubiria mchezo mmoja wa kugombania vita vya mshindi wa kwanza kwenye kundi lao. Nini ambacho kitaendelea kufanyika? Don't forget subscribe, like pamoja na comment. Yote tutashuhudia katika channel yetu hii ya 5 Media kuona ni nani ambaye ataweza kufanikiwa kuweza kufuzu moja kwa moja kwa kuweza kuwa na pointi nyingi, na mshindi wa kwanza ataweza kukutana na mshindi wa pili wa kundi jingine, ambapo klabu ya Simba Sport Club kama watafanikiwa, basi malengo yao kuweza kutoboa robo itakuwa mazuri, mwisho nusu, hatimaye wanaweza kaenda fainali. Dua zako zote kwa Simba, pray for Simba, pamoja na kuiwezesha klabu hii kuweza kufanya vizuri. Ni wewe mwanachama na shabiki kuweza kufika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pindi watakapokuwa wanakutana na wapinzani au kuweza kutoa dua zako kwa ajili ya kuweza kuwaombea. Mashabiki wamekuwa sehemu pekee kwa mafanikio ya klabu ya soka ya Simba Sport Club. Mimi sina mengi ya ziada, nilikuwa nikupitisha tu nikuonyeshe kwa namna gani mashabiki wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuwapokea wana Simba ambao wanatarajiwa kuweza kuwasili siku hii ya leo. Moja kwa moja sina la ziada, bye tena mpaka wakati mwingine, bye.